Shukuru sana kwa msaada wako, na dawa imefanya kazi ulionipa, na hivi unavyoniona natoka mjini na nimekuja kukufuata ili tuondoke wote. Najua itakuwa ni vigumu sana wanakijiji kunielewa, lakini haina budi, itapaswa tu anielewe, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kutumia zaidi ya hii.
Haya, vipi? Mbona na mabegi?
Umenifukuza mama.
Umefukuzwa?
Umenifukuza mama, amedai mimi nimemuua mume wangu. Mama, mimi nawezaje kumuua mume wangu? Najua kabisa jinsi gani nimehangaika mpaka hapa nilipo.
Mimi najua mwanangu, huwezi kufanya kitu kama hicho. Huwezi, ninapokujua wewe mwanangu.
Mama ndo nasema hivyo, lakini amesema mimi nimewaulia ndugu yao mama, mpaka hivi unaona nimekuja na mabegi kwako, amenifukuza mama.
Lakini mwanangu, wewe usilie, nyamaza. Lakini kwa vile limeshatokea, acha yapite mwanangu. Ndio ushafika hapa.
Unamaanisha nini sasa mama kuniambia nishafika?
Hapa si kwenu, si kwa mama yako hapa.
Mama, haiwezekani. Kumbuka mimi na yule ni mume wangu wa ndoa, unaniambiaje hapa nishafika mama?
Haya mwanangu, ndugu ndo ameshachachamaa, wanadai wewe ndo umemuua. Utafanyaje? Acha yapite mwanangu, nyamaza kulia, wala usilie. Tutayaongelea basi, tutapitisha vizuri jambo, lakini kwa sasa hivi usiwe na pressure mwanangu. Hebu nyamaza kulia, usilie wala nini. Mbona hajatabasamu? Wewe. Hivi wewe una wazimu eh? Huyu vipi huyu? Hebu toka. Unaona mpaka tunakumbushana sasa hivi. Una wazimu wewe? Muone kwanza. Wewe maji watu wote wanakunywa hapa, tunategemea haya maji. Wewe unakuja kuchezea chezea maji hapa. Ole wako nikuone tena. Ole wako nikuone unakuja kuchezea haya maji. Mpumbavu wewe. Sio utakuwa hivyo tu, nitakuua kabisa. Mjinga wewe. Utakufa. Hebu toka. Muone kwanza. Haya, nenda huko. Nenda huko. Kama zezeta. Na bado. Haya maji yenyewe.
Namona lelo mkesa kama alikwenda na ndota kutafuta dawa ya chuma usipate. Namona lelo mkesa kama huo alikwenda na ndota kutafuta dawa ya chuma usipate. Karibu. Unayope, unayope.
Tongola, sema.
Sasa mimi nimekuja kwako, kuna kitu kinatatanisha kidogo. Mume wangu mimi amefariki, lakini kifo chake kidogo kinanitia utata. Kwa hiyo nahitaji unisaidie kwa hilo, yaani sielewi amefariki katika hali ya kawaida au kuna mchezo unaendelea.
Ondoa shaka. Hapa tayari umeshafika kwa mganga Morio Mamorian ambaye inaweza kuibadili mara mwezi kawa jua, ila siwezi kubadili dunia kwa mkate.
Unaona?
Mariam,
Nanihitaji? Umejuaje jina langu?
usishangae mimi kulijua jina lako. Mimi nakufahamu tangia uko tumboni kwa mamako mzazi. Yaani upo tumboni kwa mamako mzazi, mimi tayari nishakufahamu wewe. Na iko kitu ambacho nataka kuniambia, mimi tayari nishakijua. Najua unataka kufahamu, mimi nitakufahamisha. Na hiyo damu na nafsi ambayo inazunguka ndani ya mwili wako, chanzo ni mama yako.
Mamangu?
Ndiyo, hata huyo mume wako aliyefariki, yeye ndo ambaye kamtoa.
Mamangu huyu huyu?
Ndiyo.
Amewezaje kufanya haya yote na kwa nini?
Yote ya kutaka madaraka na ufalme katika chama chao.
Madaraka gani sasa mama anafanya?
We bado mdogo, ila unataka kufahamu, mimi nitakwambia. Yupo katika chama, na hicho chama cha wachawi. Kama hamna kingine cha kuweza kufahamu, unaweza kwenda. Oh, chaula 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 mama chaula chaula chali chaula chaula mama chaula.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa mganga.
Mganga. Na kama ulikuwa kwa mganga, basi hivyo alivyokuambia ndivyo ilivyo. Nilikuwa na sababu kuu mbili za kukuondoa wewe au huyo mume wako, kwa vile ni mwanangu, unajua nakupenda sana, hata kama mimi sio mama yako.
Hivi wazazi wangu nawajua?
Si Bi Zabibu?
Unarudia yale yale. Wewe, Jaribu unayemsema leo katoka kuniambia mimi sio mtoto wake. Na cha kushangaza zaidi, hadi kifo cha mume wangu inasemekana yeye ndo anahusika na kila kitu.
Hamna bwana, atakuwa kaongea kwa hasira. Hamuoni hata mmefanana hivi.
Hasira ya nini? Nimemfanya nini mpaka ongea kwa hasira na mpaka ananiambia maneno kama haya makali kiasi hichi? Huoni kama ni vitu ambavyo vinashangaza? Yaani ghafla tu mtu ananiambia vitu kama afu unasema hasira. Nimemkosea nini mpaka ananiambia vitu kama hivi vizito kiasi hichi?
Huko kuangalia hakuna kitu chochote kilichofanana wewe na mama yako.
Mimi sina wasiwasi kabisa kwamba wewe ni wazazi wangu. Ila nimeshangazwa sana na hii kauli ambayo ameniambia leo kwamba mimi sio mwanae.
Sasa usikute waliongea ni hasira tu. Watu wote tunajua kama Bi Zabibu ni mama yako.
Sijawahi kusikia kitu kingine ambacho si labda Bibi Zabibu sio mamako.
Hata mimi najua hivyo hivyo. Lakini leo ndo nimejikuta nashangaa yeye kuniambia mimi sio mwanae.
Au alikuwa kama kalewa?
Hapana JB. Sasa nizingue kwa kitu gani? Na nimewakosea nini mpaka mimi leo ananitamkia maneno kama haya mazito kiasi hicho? Mimi kwa kweli nimechanganyikiwa mpaka sasa sielewi.
Hakuna. Hivi ni mamako ni muda mrefu sana hapa kijiji tunamjua, tunamfahamu. Watu wote tunamfahamu kama Bibi Zabibu ndio mamako. Sasa yuje leo akutamkia kama huyu sio mamako. Hamna, kipindi anaongea hakulewa.
Alikuwa mzima kabisa. Wala hajalewa, wala hajabahatisha kuniambia. Ila inaonekana kuna kitu kimejificha ndani ya hili jambo.
Atakuwa ameongea kwa hasira tu.
Hasira ya nini sasa? Kwani mimi nimekosea nini mpaka niambia maneno kama makali kiasi hicho? Unajua mpaka sasa hivi mimi nimechanganyikiwa kabisa, sijui hata nifanyeje.
Haupaswi kuhuzunika mkuu, maana maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Jikaze mkuu, ndo ukubwa huo. Baba, baba,
Umenihitaji
baba,
mimi babako?
ndio wewe ni baba yangu.
Kivipi?